Na kila ambaye amejiandaa kushindana, huyo ndio atakayeshinda. Na ambaye hakujiandaa kushinda atabaki kuwa mlalamishi, na mwisho wa siku aliyejiandaa ndio atakuwa mshindi mwisho wa siku. Kama taifa lazima tuandae watu wetu kupitia sera hii kushindana kimataifa. Tusijione wanyonge, tuone kwamba tuna uwezo wa kuingia kwenye masoko yoyote kwa bidhaa zetu tunazozalisha kwa namna yetu yoyote, ziwe bora, ziweze kushindana. Sera yetu tunayozindua leo inalo lengo la kuongeza ushindani wa mauzo nje ya nchi. Kwamba sera yetu inatoa mkazo mkubwa zaidi katika kuongeza ushindani wa bidhaa zetu, kuboresha ubora wa bidhaa, upanuzi wa wigo wa bidhaa zinazouzwa na kuyafikia masoko mapya, na hii itajumuisha uwekezaji mkubwa katika miundombinu, teknolojia na rasilimali watu. Kwa sera hii tunataka kuona uzalishaji wetu unaongezeka, lakini sio tu unaongezeka, unakuwa uzalishaji ambao ni shindani. Hii ni sera ya biashara, sio sera ya Wizara ya Biashara na Viwanda. Hapana, ni yetu sisi wote. Ndio maana sikushangaa ndugu yangu Maganga alivyopongeza, Trademark walivyopongeza, Barozi alivyopongeza. Kwa nini? Kwa sababu everyone was brought on board kuona tunahitaji sera ya namna gani kutoka pale tulipokuwa. Kuna kawaida nyingine, mtu anaamini kwamba ukiwa mwenyeji basi una sababu ya kupendelewa sana, hata kama una bidhaa ambayo haifikii viwango, kwa sababu wewe ni mwenyeji, basi chukuliwe hivyo hivyo kwa sababu ni mwenyeji. Hapana. Sera hii inachotaka ni kuongeza ushindani wa mauzo yetu nje ya nchi kwenye soko ambalo kwa kweli halikuangalii unatoka wapi. Nilialikwa mahali fulani, nikawaambia hivi, biashara ni limnyama fulani hivi ambalo lina sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, biashara haina kabila, haina lugha. Biashara haina mpaka wa kijiografia, kwamba uwe unajua Kichina au hujui Kichina, mradi una hela utafanya biashara. Biashara haina bendera ya kuitambulisha, wala biashara haina sarafu maalum. Mnachohitaji ni kitu gani? Mnachohitaji kubadilishana kwenye marketplace. Sera hii inahamasisha kuongeza thamani, promotion of value addition, kwamba kila bidhaa tunayoizalisha ndani ya nchi yetu. Sera yetu inasisitiza umuhimu wa kuimarisha mnyororo wa thamani katika viwanda vyetu, na umuhimu wa lengo hili ni kwa ajili ya kuzalisha ajira, uwepo wa kuongeza mapato ndani na nje ya nchi, hususan fedha za kigeni, kupunguza utegemezi kwenye mauzo ya malighafi na kukuza teknolojia ya ndani. Kila tutakapokuwa tunaongeza thamani, tuone fahari kuwa kila bidhaa tunayoilima, ikiwa ni pamba, korosho, ikiwa ni mazao ya mifugo na uvuvi ama ya kilimo, basi wakati anakwenda kuuzwa yauzwe yakiwa yameongezwa thamani. Ikiwa ni madini, tuone heshima ndani ya nchi yetu yanaongezwa thamani walau kwa kiasi fulani, badala ya kuwa taifa ambalo ni chanzo cha malighafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu, sisi tujaribu kutumia bidhaa zetu kutengeneza bidhaa kwa ajili ya masoko ya nje.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu.
The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.